Wiki kadhaa baada ya idara nne kuu za kaunti ya Nairobi kuchukuliwa na serikali kuu, sasa inabainika kuwa swala la fedha na jinsi bajeti ya kaunti ya Nairobi ilifaa kutatuliwa linaibua nipe nikupe hapa. Gavana Mike Sonko hii leo akikosa kukubali mapendekezo ya bajeti ya ziada ambayo zaidi ya bilioni 1 zilitengwa kwa idara ya NMS. Bajeti hiyo ya ziada iliyokuwa imepitishwa na kaunti ya Nairobi imekataliwa na gavana akisema kuwa mapendekezo yake hayakuwa yametoka kutoka kwa afisi yake na baraza la mawaziri kama inavyotakiwa kisheria. Sonko akisisitiza kuwa NMS inapaswa kufahamu kuwa imechukua idara nne tu na idara zaidi ya 10 ziko chini ya kaunti ya Nairobi, na hivyo ni vyema NMS kufahamu kuwa haiendeshi shughuli zake kama idara inayoshughulikia idara zote za kaunti. Kwenye barua hii iliyotiwa sahihi na Gavana Sonko, amependekeza kuwa bajeti yoyote inayopitishwa inapaswa kuwa na mapendekezo ya baraza lake na yanapaswa kuhusishwa, ila si mapendekezo ya NMS. Ni swala ambalo linaonekana kuibua cheche za maneno kati ya bunge la kitaifa na bunge la seneti baada ya seneti hiyo jana kulalama kuwa kulikuwa na njama ya kuipa wizara ya fedha mamlaka kudhibiti fedha zilizotengwa kwa kaunti ya Nairobi na hata kupitisha.
The Constitution is very clear, and the chairman has referred to those provisions of the Constitution, that even if you transfer functions, the authority still remains with the institution which is recognized under the Constitution.
How on earth do you then take away the entire 100% allocation to Nairobi? What happens with the other 10 functions? What happened with the County Assembly of Nairobi? What happens to all the issues that go on in Nairobi, Mr. Speaker? This is called impunity. Disrespect for the law, disrespect for the Constitution.
Swala hili la jinsi fedha za kaunti ya Nairobi zitakavyotumika linaendelea kuibua hali ya nipe nikupe, maswali chungu nzima jinsi shughuli haswa maendeleo itakavyoendeshwa katika kaunti ya Nairobi. Nani anapaswa kutoa mwelekeo wa fedha kulingana na makubaliano ya serikali kuu na ile ya kaunti? Daniel Kariuki, K24, saa 1.